Kuhusu fadli ikhfai sadaqa, ubora wa kuficha sadaka, ambao kwamba leo kuna baadhi ya watu wengi ambao kwamba leo twatoa sadaka, baada ya kutoa sadaka twataka tusifiwe, twataka tupewe sifa. Kuna wengine ambao kwamba leo wanatoa sadaka zao kudhihirisha ili watu wafanye nini? Waweze kuwaona. Lakini tunaambiwa sadaka mtu unapoitoa, toa kwa lillah, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usitake kutoa sadaka kwa kutaka sifa za nani? Za binadamu. Wewe unapotoa sadaka kwa ajili ya kutaka sifa, basi sadaka yako haiwezi kukusaidia. Lakini unapotoa sadaka yako kilillah, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mbele yake una sifa kubwa sana, ambazo kwamba ndio leo kuna baadhi ya watu ambao kwamba leo wamepotoka. Mtu anataka atoe sadaka yake, baada ya kutoa sadaka yake, kwa sababu tusije tukatoa sadaka kama wale wenzetu. Unapata mtu anatoa sadaka yake anasifiwa mbele ya watu, oh, mtu fulani ametoa hivi, mtu fulani ametoa hivi. Tumekatazwa, unapotoa sadaka kama ile, sadaka ile haiwezi kukusaidia. Inakuwa wewe umepata sifa kwa watu, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna chochote ambacho kama umekipata. Ndio leo tutaangalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi ya Abi Huraira an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini? Sab'atun yudhilluhumullah fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu. Mtume anatuambia kuna watu saba ambao kwamba watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo kwamba hapatakuwa na kivuli ila kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninapozungumzia kivuli hapa, si kivuli cha kawaida, ni kivuli cha mafanikio, ni kivuli cha rahma. Yeyote ambayo kwamba atakayejalia katika kivuli kama hiki atakuwa minal faizin, atakuwa amefaulu fi dunia wal akhirah, amefaulu hapa dunia na akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mwenye kufaulu. Mashara hadhurun, Mtume akaanza kuwataja hawa watu ambao kwamba atakuwa katika kivuli. Akaanza mtu wa kwanza akasema nini? Al-imamu al-adil, imamu mwadilifu, kiongozi adala, kiongozi aliyokuwa mwadilifu. Hapa tunapozungumzia